Upako alionao. Ukweli ni kwamba Mungu hana upako. Kwa nini Mungu hana upako? Kwa sababu ameshatupa sisi hiyo nguvu ili tufanye kazi. Mbinguni hamna kazi yoyote. Mbinguni hamna kufukuza mapepo, mbinguni hamna kuponya, mbinguni hamna kuombea ndoa, mbinguni hamna kuombea biashara, mbinguni hamna wezi, majambazi. Kwa hiyo hamna upako wote mbinguni, hamna nguvu yote mbinguni. Kwa hiyo kinachomfanya Mungu awe Mungu sio upako alionao, kwa sababu hana upako, sio nguvu alionayo, sio uwezo alionao wa kuitawala dunia, sio uwezo alionao wa kutawala afya au uzima wa kila mtu. Kinachomfanya Mungu awe Mungu kiasi kwamba tunamuita Mungu ni ule uwezo alionao yeye binafsi wa kujizuia yeye mwenyewe pale ambapo anapaswa kufanya maamuzi ya kuharibu dunia kwa kuwa inamkosea, lakini anasema pamoja na kwamba ndiyo wamenikosea, nilitakiwa nifanye jambo baya kuwahusu, nilitakiwa niwaangamize, lakini kwa sababu nimewaumba mimi, hebu ngoja niwaache, pengine kesho wakawa watu wazuri. Mungu anajizuia. Hiyo ndio inayomfanya Mungu awe Mungu. Unaweza ukasoma Biblia, inasema usizini, usiseme uongo, usiibe, lakini kuna wanadamu ambao tunafanya hivyo vitu bila kujali, usiku na mchana. Kila leo tunazini, tunasema uongo, tunatukana, tunafanya kila aina ya uovu. Lakini Mungu huyo huyo ambaye amesema msifanye hayo, ana uwezo wa kufanya maamuzi ya kutufutilia mbali leo, sekunde hiyo hiyo. In fact ni kwamba pale pale unaposema uongo, ana uwezo wa kusababisha fimbo zikakuchapa pale pale. Ana uwezo wa kuja na kukukamata kinywa chako akakifanya vyovyote, lakini anasema pamoja na kwamba amenikosea, hebu ngoja nimwache, pengine kesho anaweza akawa bora zaidi. Hicho ndio kinamfanya Mungu awe Mungu, uwezo wa kujizuia. Sasa kuna nguvu itokanayo na kujizuia ambayo ukifahamu hiyo nguvu na ukaishi hiyo nguvu, maisha yako wewe hayawezi kuwa sawa na mtu ambaye hawezi kujizuia. Kuna mtu amepoteza mchumba kwa sababu mchumba alimkosea kidogo na alitakiwa awe na subira kidogo, ajizuie, asitamke kitu, lakini kwa sababu alikosa nguvu ya kujizuia akamwambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Amepoteza mchumba, mpaka leo ni single. Kwa nini? Alishindwa kujizuia. Kuna mtu alitakiwa aajiriwe mahali afanye kazi na alishaahidiwa kwamba nitakupa kazi, lakini yule aliyemwahidi akachelewa kumuita kazini, akamwambia wewe umekuwa mwongo sana, umenidanganya, umempotezea muda. Kwa kuwa alishindwa kujizuia, kidogo tu umeanza kukosa ustaarabu, kidogo tu umeanza kufungua kinywa chako na kutamka maneno mabaya. Kwa hiyo nikikupa kazi utaniharibia kampuni yangu, utaniharibia ofisi yangu, utaniharibia sifa yangu. Kwa sababu amekosa kujizuia, amekosa na kazi. Kuna wakati ulisukuma maombi yako mbele za Mungu, ukamwambia Mungu, angalia jambo hili, angalia jambo hili, angalia jambo hili, ni muhimu sana kwa ajili yangu, mimi nimekuamini wewe. Ukweli ni kwamba watu wanajua mimi nakupenda na watu wananiona kila siku naomba, naenda kanisani, lakini angalia nimechelewa kwenye mafanikio. Wao wanapiga hatua, mimi niko hapa hapa. Sasa Mungu, nakosa ujasiri wa kuambia kuhusu wewe, kwa sababu nimemwambia Mungu wangu ana uwezo wa kufanya, lakini mpaka leo wanitazamapo mimi na wao, wao ni bora kuliko mimi. Sasa nafika mahali navunjika moyo na kata tamaa. Kwa hiyo hata ule ujasiri tena wa kutangaza kwamba Mungu unaweza mbele yao nakosa. Sasa Bwana, usipotenda katika hili, mimi Mungu nakata tamaa. Mungu akasema umeshindwa kujizuia. Wakati ambao nilikuwa nakutazama tu nione una uwezo gani wa kusubiri, una uwezo gani wa kuvumilia, una uwezo gani wa kuendana na nyakati. Umeshindwa kunyamaza. Sasa kwa sababu umeamua wewe mwenyewe na umetamka kwamba mimi Mungu nimekufanya ukose ujasiri, sasa nakuacha uaibike. Mpaka leo ule muujiza umeukosa. Kwa nini? Umekosa nguvu ya kufanyaje? Ya kujizuia. Nguvu ya kujizuia inatokana na nini? Hebu waza hivi, naweza nikawa kijana, nina fedha nzuri au na ofisi yangu, na uwezo wa kufanya chochote, na uwezo wa kununua bia nikanywa, lakini nasema hivi, kwa kuwa nampenda Mungu, mimi sitakunywa bia. Bia hii hapa, fedha nayo, lakini siwezi kununua bia, nikamkosea Mungu. Huo ni uwezo wa kujizuia. Uwezo wa kujizuia ni upi tena? Ni pale ambapo ninaweza nikamwita binti, nikampa fedha anayotaka, nikataka kulala naye na sio shida yoyote, na akakubali na kwa furaha zote, lakini nikamwita yule binti, nikampa fedha, nikamwambia unaweza kwenda bila kumgusa. Manake nimempa fedha ambayo ingenipa haki ya kulala naye, lakini kwa sababu na uwezo wa kujizuia, nampatia ile fedha, akamwambia nenda kwa amani. Hiyo ni nguvu ya kufanyaje? Ya kujizuia. Niko ofisini pale, nimeajiri watu mbalimbali. Wapo watu ambao wanafanya kazi chini yangu, wanakosea mara nyingi, au kwenye huduma hata hapa hivi wanakosea mara nyingi sana. Ninaweza kuambia kuanzia leo sikuone kanisani, na kweli asije bila shida yoyote.
Ni haki yangu kwa sababu mimi ni kiongozi. Lakini anasema pamoja na kwamba amenikosea, lakini na uwezo wa kumwacha akaendelea kubaki, pengine katika siku hizi chache atakuwa bora kuliko kesho. Hii inaitwa ni nguvu ya kujizuia. Kwa hiyo uwezo wa mtu binafsi ambao anao wa kufanya jambo lolote baya au jambo lolote ambalo linampa haki, lakini akasema kwa kuwa mimi nina Mungu ndani yangu na Mungu ana uwezo wa kujizuia, sasa ninapaswa kweli kufanya maamuzi katika hili, lakini kwa sababu najua kuna Mungu ambaye ana uwezo wa kujizuia, acha na mimi nijizuie. Kwa hiyo yule yule ambaye amekukosea, yule yule ambaye amekufanyia mabaya, unamwambia pamoja na mabaya ulionifanyia, mimi nimekusamehe, mimi nakupenda na mimi nakuombea mema. Hiyo ndio nguvu ya kujizuia. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema hivi, okay, nina watu watatu, wawili wanafanya vizuri, mmoja anafanya vibaya. Sasa nina haki ya kumfukuza huyu mmoja nikabaki na wawili. Lakini niwaambie kitu, pamoja na kwamba tuna uwezo wa kumfukuza huyu mmoja tukabaki wawili tukafanya kazi, hebu tumwache na yeye, pengine tunavyozidi kwenda anajifunza, atakuwa bora. Wewe mwingine unaweza kusema hivi, kama sisi wawili tunatosha, kwa nini tupoteze muda kwenda na mtu ambaye haendi spidi yetu? Mungu anakuambia hivi, mimi Mungu nilisema hivi, acha ngano na magugu vikue pamoja. Maanake wakati wa kuvuna, anakuja kuvuna ndiye atakayechagua magugu ni yapi na ngano ni ipi. Nini kinampa Mungu ujasiri kufanya hayo? Ni uwezo wa kujizuia au nguvu ya kujizuia. Pale ambapo unatakiwa kufanya maamuzi, pale ambapo unatakiwa kutamka maneno magumu, umekwazwa, umeumizwa moyo wako, unaona mambo hayaendi, mtu amekukasirisha, una uwezo wa kutamka kitu chochote kibaya kwa sababu kweli amekukwaza, kweli amekosea, lakini unasema hata kama nikimtamkia mabaya haitakuwa na maana sana kama nikimvumilia na kesho akawa bora zaidi. Hebu acha nimwache, pengine kesho akawa bora, na kweli baada ya muda akawa bora. Kwa hiyo kinachomfanya Mungu awe Mungu sio upako anaomiliki, sio uwezo alionao wa kuiharibu dunia anytime akitaka, muda wote akitaka. Kinachomfanya Mungu awe Mungu ni ule uwezo wake wa kujizuia, kwamba najua duniani huko kuna watu wananikosea, wanafanya maovu mengi, wanafanya makosa mengi, nimewaonya kwa habari ya maisha yao wasifanye mabaya, lakini hawataki, na nimewaambia madhara ya haya, lakini hawataki. Sasa cha kufanya ni nini? Mimi Mungu naenda kuwararua, au mimi nawaua wote kama alivyofanya Sodoma na Gomora. Lakini Mungu anasema pamoja na kwamba ni kweli na haki kufanya hayo, kwa kuwa nimewaambia wasifanye na wanafanya, hebu acha niendelee kuwavumilia, pengine kesho wakawa bora zaidi. Hicho ndio kinachomfanya Mungu kuwa Mungu. Kwa hiyo nguvu hii ya kujizuia ina faida zake, ingawa pia ina madhara yake. Kujizuia huku hakutokani na uwezo ambao mama yako na baba yako amekuwekea. Hapana. Hii nguvu ya kujizuia inatokana na ufahamu ulionao juu ya Mungu kwamba okay, pamoja na kwamba ndiyo mke wangu amenikosea, mume wangu amenikosea, mwanangu amenikosea, rafiki yangu amenikosea, lakini mimi nimemkosea Mungu mara ngapi? Hivi Mungu angehesabu wingi wa makosa yangu, mimi leo ningekuwa hapa? Ukweli kwamba nisingekuwa hapa. Sasa kama nisingekuwa hapa, kwa nini leo rafiki yangu amenikosea? Kwa nini leo mwanangu amenikosea? Kwa nini leo baba yangu amenikosea? Mke wangu amenikosea? Kwa nini leo nifanye maamuzi magumu, nimkose, nimharibu? Kwa nini nisimpe muda? Pengine akajirekebisha. Hiyo nguvu mpaka mtu anawaza hivyo ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo kinachomfanya mtu awe sifa sawa na Mungu ni pale anapokuwa na uwezo wa kujizuia, ana uwezo wa kufanya maamuzi ukafukuzwa kazi, kwa sababu yeye anajua madhaifu yako, lakini anasema pamoja na madhaifu yake, acha nimwache ndio kubaki kazini. Huyu mtu anakuwa ni sawa na Mungu. Ndio maana sasa hivi mtashangaa mkifika mbinguni makahaba wamo wameingia. Kwa nini? Kwa sababu wewe umemtazama mkahaba ukamhukumu kwa namna yako wewe, lakini kumbe Mungu alisema hivi, acha nimvumilie, pengine ipo siku atarekebika. Wakati unamtazama kama kahaba, kuna muda alikutana na Mungu huku akatubu yeye mwenyewe, akaendelea na maisha yake. Wewe ukabaki na picha ya zamani, ni kahaba, ni kahaba, ni kahaba, ni kahaba. Siku unafika mbinguni unashangaa kahaba yuko mbinguni. Kwa nini? Mungu alimvumilia, hatimaye ikafika wakati akatubu na akawa mtu msafi mbele za Mungu. Jiulize, ni kwa namna gani kukosa kujizuia kumeharibu maisha yako? Ni kwa namna gani kukosa kujizuia? Yaani kuna jambo lazima uliseme, yaani huwezi kuzuia. Mtu amekusema, unatamani uende umwambie nimejua umenisema, nimejua umenikosea, lakini unasema hata kama nikimwambia nimejua, ndio atajua, lakini itasaidia nini? Najua ndio amenisema, lakini acha nimwache aendelee kuishi. Hicho ndicho ambacho kinamtofautisha mwanadamu mmoja na mwanadamu mwingine, kwa sababu hiyo tabia ya kujizuia, tabia ya nani?